Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Salamu alaikum. Hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi Sharif pamoja na wewe ambaye uko nyumbani kwako hadhiri kwa ajili ya kufuatilia kipindi chetu pendwa cha Ndoto Zetu. Ama kwa hakika wiki iliyopita nimepata simu nyingi sana kwa sababu mada ambayo niliitoa ni mada ambayo imegusa watu wengi sana. Ni mada ambayo tulizungumzia vito pamoja na pete, pete na vito vyake na bahati zake, kwamba mtu aliyezaliwa mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 12 anatakiwa avae pete ya namna gani. Na nafikiri baadhi ya masonara ambao wengi sana walipigiwa simu wamepata faida, ujira umeingia, kwa sababu ni neema, ni riski. Kito kile kina faida kwako na hata mtengenezaji pia anapata riski na pato la kulipa katika serikali yetu tukufu. Kwa hivyo tuvae vitu ambavyo vyenye faida kwetu na vitatung'alisha nyota zetu. Tusivae pete kama pete tu ili mradi zikaweza kutuharibia mustakabali wa maisha yetu na kutupa nuksi katika miili yetu. Lakini kabla hatujaingia katika mada na kuzungumzia habari za Mwanza, mada yetu ya leo itakuwa ni mada maalum. Ni mada ambayo tutazungumzia katika baadhi ya nyota. Baadhi ya nyota leo tutagusia katika wanyama mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa. Kuna mtu anasema kwamba na nyota ya kondoo, ng'ombe pamoja na mapacha. Tutazungumzia kaa. Nitazungumza faida na maua ya bahati. Maua ya bahati leo nitayagusia kidogo kwa muktasari, na siku za bahati nitazigusia kwa muktasari, lakini pia nitagusia na namba za bahati. Nakumbuka mada hii niliwahi kuizungumza kipindi cha kwanza kabisa cha mwaka huu. Mwaka huu ulipoingia tu mwezi Januari nilizungumzia habari nzima zinazohusiana na nyota za watu na bahati zao. Ndugu zangu, wewe mkazi wa Mwanza ambaye umekuwa ukiusubiria kwa hamu kubwa sana ujio wa Sheikh Sharif Majini, na fikiri mmeona ni jinsi gani kwamba jiji la Mwanza limekuwa na hamu kubwa sana na ujio wangu. Watu wengi sana mmekuwa mkipiga simu, na simu za Mwanza sasa ndo zimekuwa zikitawala katika kipindi chetu au ofisi yetu. Na kujulisha tu kwamba ni tarehe 27, 28 na 29 ya mwezi huu. Maana yake imebaki wiki mbili. Wiki hii inayokuja itakuwa wiki nyingine tena. Tutakuwa hapo katika viwanja vya Furahisha, na baada ya viwanja vya Furahisha nitakuwa na siku chache mno mno, siku chache mno kwa ajili ya kusikiliza mtu mmoja mmoja kama vile maombi yenu yalivyokuwa. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano wa maombezi, na baada ya mkutano wa maombezi nitakuwa na siku chache za kusikiliza watu wachache sana watakaobahatika, ambao hawa wataandikwa kwa majina maalum, watajiandikisha. Lakini pia wakazi wa mikoa mingine ya jirani, Bukoba, Tabora, Arusha, Kigoma pamoja na mikoa mingine, mtaendelea kutupigia simu. Idadi ya mkoa ambao watakuwa wamepiga simu kwa wingi ndio mkoa ambao tutakaoweza kufika hapo. Leo tusikilize kidogo maneno machache sana ya kijana wetu Sheikh Sharifu Nabil ambaye sasa makazi yake ni Zanzibar, akiwa anasoma kule Zanzibar katika chuo maalum cha masuala ya urubani, lakini pia ni sharifu, na hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Ameniomba kijana wangu ambaye tutakuwa naye katika jiji la Mwanza, anaweza akaja kutupa kuwafariji watu wa Mwanza watakaohudhuria, atatufanyia dua pia. Hebu naomba tumpe maneno machache sana tumsikilize, kwa nini tunakwenda Mwanza, kwa nini tunakwenda Mwanza na kwa ajili gani? Hebu msikilize kijana wetu Sheikh Sharifu Nabil. Baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu.
Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.
Innal hamdalillah, alhamdulillahi wahda la man la nabiyya ba'da Muhammad abdillah.
Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa hurima amin. Ahyakum bi tahiyyati al-islam wa tahiyyati al-iman wa tahiyyati min indillahi rabbil alamin wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia zada za rehema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapenda kuwataarifu wapenzi watazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa kuhusiana na ujio huu, ujio maalum kabisa wa Sheikh Sharif Majini, kijana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kumpa kipaji na karama cha kuweza kuwasaidia watu ambao wenye shida na matatizo mbalimbali. Wapo watu wengi ambao waliweza kupiga simu kwa muda mrefu sana kumpigia simu Sheikh Sharif kumtaarifu kuhusiana na matatizo yao na shida zao, kuhusiana na ndoto ambazo wanazoziota ambazo hawajui maana yake nini, lakini pia kukutwa na mitihani mbalimbali ya majini, ikiwa ni majini mahaba, wengine wakiwa na maradhi mbalimbali, wanashindwa kupata uzazi, wanashindwa kupata kazi, nuksi zimewajaa, biashara hazitoki, wakawa wanakutana na mitihani namna hiyo, hawajui nini wafanye, wakaweza kuona kwamba kimbilio ni kwa huyu kijana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamtuma kuwaleta kwa Tanzania, kamtuma kumleta kwa dunia nzima, ili mradi watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali waweze kupitia kwake, kutokana na kile kipaji chake, basi aweze kuwafanyia dua, lakini pia aweze kuwapa na zawadi maalum hii ya Bukhur el-Shamdi, mafuta matukufu, mafuta ambayo yamefanya kazi kubwa kwa watu mbalimbali ambao wameshasumbuka kwa miaka mirefu sana, wameshahangaika sehemu nyingi sana, kwa waganga mbalimbali, kwa mashaka mbalimbali, lakini bado wakajikuta wana matatizo, bado wakajikuta wana shida. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua kijana huyu, akamwambia tumia hii dawa kwa ajili ya kuwapa hawa watu ambao wanasumbuka na maradhi ya majini, ambao wanasumbuka na maradhi ya matumbo, wanasumbuka na maradhi ya uchawi, kila aina mabalaa, na wana nyota zao nzuri sana. Sharifu ameweza kuongelea hapa, aliweza kuongelea kuhusiana na mambo ya nyota za watu ambao wana nyota hii wanakuwa na bahati hii, wavae kito hiki, lakini kuna watu hata wakivaa mapete gani ya vitu gani bado wana matatizo. Lazima kwanza wapate utakaso, wapate visomo, wapate naibu Khur el Shamdi, ili mradi waweze kuondokana na matatizo haya. Watu wa Mwanza, hii ni bahati ya kipekee sana. Ikiwa mimi mwenyewe nimeona bora nistopishe shughuli zangu mbalimbali kuweza kufika pale, si kwa ajili ya kuweza kuongea wala kufanya dua, la, kwanza niweze kupata kisomo cha Sheikh Sharif Majini, kwa sababu ile dua ambayo atakayosoma itawasaidia watu wote, italiombea taifa letu lote. Lakini mimi nimependa zaidi nitoke Zanzibar nilipokuwa niweze kusafiri na yeye kufika Mwanza, ili mradi nipate maneno mawili matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia istitaa kijana huyu kuweza kuiongea siku ile, tukapata faida kutimiza yale atamuruna anil ma'ruf au tanhauna anil munkar au nad'una Allah yusjaba lakum. Kwa hii ni bahati kubwa, wapenzi watazamaji wa Channel 10 na watu wote ambao mpo Mwanza, mpo mikoa karibu ya Mwanza, na nyinyi pia Sheikh Sharif amewaambia kwamba mkoa ambao utapata bahati ya kupiga simu nyingi kuweza kuomba Sheikh aweze kufika, atafika baada ya kutoka Mwanza. Kwa hiyo watu mliokuwa karibu ambao mnadhani kwamba mnashindwa kuweza kupata bahati hiyo, hebu na wewe toka kokote ulipo uweze kufika pale viwanja vya Furahisha pale Mwanza, uweze kupata dua Sheikh Sharif Majini, lakini pia uweze kuchukua hii Bukhur el Shamdi, mafuta matukufu ambayo yanasaidia maradhi mbalimbali, maradhi ya majini, nuksi, hasad, uadui na mikosi. Lakini pia kwa wale ambao wamehangaika na masuala ya uzazi, uzazi umefungika, periodi zao hazitoki vizuri na mambo mengine mbalimbali, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa dua ambayo atakaisoma, lakini pia kwa dawa hii ya Bukhur el Shamdi, Allah ataleta wepesi, maradhi yataondoka na kila mmoja atabaki salama na nchi yetu itazidi kuwa na amani inshallah.
Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.
Nyota ya kwanza kabisa ni Aries. Tunasema ni ishara ya kondoo, ni ishara ya kondoo. Lakini watu waliozaliwa katika nyota hii ya kondoo ni watu waliozaliwa mwezi wa tatu. Watu waliozaliwa mwezi wa tatu ni watu ambao ishara yao ni kondoo. Kondoo ni mnyama ambaye mwenye bahati tunaingia katika zile alama ambazo zimekuwa alama ni za kinyota. Na tarehe 21 mpaka mwezi wa 4, kwamba watu hawa wanapenda nini? Ni watu ambao wanapenda majukumu na uongozi. Pia ni ishara ya kwanza inayoashiria moto. Kito chake ni diamond.
Kito chake ni diamond. Mnyama huyu ambaye ni kondoo, nyota yake ni kondoo, tunasema kito chake ni diamond na ua lake ni sweet pear ambao tuliweza kulizungumza mwezi Januari. Rangi yake ni nyekundu kali, rangi yake ni nyekundu kali. Nguo ambayo anatakiwa kuivaa ni nguo yenye nyekundu kali kwa mtu ambaye amezaliwa mwezi wa tatu. Namba zake ni 7. Namba ya bahati ni namba 7 na namba 6. Mtu ambaye amezaliwa mwezi Machi, namba yake ya bahati ni namba 7 pamoja na namba 6. Siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne. Tunamzungumzia Taurus ambayo ni ishara ya ng'ombe. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 4 Aprili tarehe 20 mpaka mwezi wa 5 Mei tarehe 21. Hii pia imekuwa ni miezi yao ya bahati, na watu wanaaminika sana na ni watu wazuri, ni watu wanaoaminika sana. Mtu ambaye amezaliwa mwezi wa 4, mwezi wa 4 mwenye ishara ya ng'ombe au nyota yake ni ng'ombe, umeona bwana, tunasema kwamba huyu anaaminika sana na ni watu wazuri katika masuala ya kifedha. Pia nyota hii ni ishara ya udongo, ni ishara ya udongo, inatawala sayari ya Venus. Nyota ya ng'ombe au udongo inatawala sayari ya Venus, na kito chake ni emerald. Tulizungumza habari za vito vilivyopita. Nimezungumza imada kwa sababu nilizungumza habari za vito vilivyopita, watu wengi wakapenda nizungumze na habari za hizi nyota takribani ambazo tumezizungumzia hapa, kondoo, ng'ombe na kadha wa kadha. Kwa hivyo ng'ombe ni emerald, na hawa ambao wamezaliwa mwezi wa 4, ua lake ni lili, ua lake ni lili. Anatakiwa aweke ua lenye lili au ua lenye alama ya lili au ua lenye mapambo ya lili, apambe katika majumba yake, aidha katika sehemu ya kazi. Lakini rangi yake ni rangi ya kijani. Mtu ambaye amezaliwa mwezi wa 4 anatakiwa avae rangi ya kijani. Manake mwezi wa 4 na Aprili mpaka Mei, hii ni miezi yake ya bahati, miezi yake ya bahati ambayo tunasema ni ng'ombe. Namba zake ni 1 mpaka namba 9. Namba zake ni 1 mpaka namba 9. Siku yake ni siku ya Ijumaa. Mtu ambaye aliyezaliwa mwezi wa 4, siku yake ni siku ya Ijumaa, ndiyo inakuwa ni siku zaidi ya bahati. Na kito chake anatakiwa avae kito cha emerald. Mtu anaweza akashangaa katika vitu ambavyo nimevitaja kule, vinaweza vikatofautiana kidogo, manake nyota zina utambuzi wake. Nimezungumza hapa habari zinazoelezana na mtu ambaye amezaliwa mwezi huo na tarehe hizo pia anaweza akaingia. Kama ni Machi tarehe 20, kama ni Aprili tarehe 20 inaweza ikaja mpaka Mei tarehe 21. Aliyezaliwa Mei 21 anaingia, na aliyezaliwa pia Aprili 20 anaweza akaingia katika hicho kito cha bahati na siku hizo za bahati na tarehe hizo za bahati na namba hizo za bahati pia anaweza akaingia na akafanya mambo yake. Kama ni Jumanne au Ijumaa, anaweza akaenda akaomba kazi au akaanzisha biashara yoyote ambayo ndani yake itakuwa na manufaa kwake. Tunazungumza Gemini, ni ishara ya mapacha. Hii ni nyota maalum inaitwa mapacha. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 5, tunasema Mei tarehe 22 mpaka mwezi wa 6 Juni tarehe 21. Manake Mei tarehe 22 anaingia mpaka Juni tarehe 21. Ni watu wanaopenda sana kuongea. Waliozaliwa miezi hiyo ni watu ambao wanapenda sana kuongea, lakini ni ishara ya tatu inayoashiria hewa. Manake mapacha ni ishara ya tatu inayoashiria hewa, inatawala sayari ya Mercury. Nyota hii inatawala sayari ya Mercury. Kito chake ni agate, kito chake ni agate. Ua lake ni rose au waridi, ni rose au waridi, ndiyo ua ambalo mtu anatakiwa alipande au kuliweka ndani ya nyumba yake kwa mtu ambaye amezaliwa katika hiyo miezi ya 5 mpaka mwezi wa 6 kama nilivyosema hapo. Rangi yake ni blue ya anga na nyeusi. Rangi yake ambayo anatakiwa kuvaa ni rangi ya blue ya anga na nyeusi. Blue ya anga na nyeusi maalum. Namba zake ni 3. Namba ya bahati ni 3 pamoja na 4. Namba yake ya bahati mtu ambaye amezaliwa miezi hiyo ni namba yake 3 pamoja na 4. Siku yake ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano itakuwa ni siku muhimu sana kwake. Tunazungumzia kansa ambaye ni ishara ya K. K tunamzungumzia K. K huyu Kama ilivyo nyota yake, ni watu waliozaliwa mwezi wa 6 Juni tarehe 22 mpaka mwezi wa 7 Julai tarehe 22. Ni watu wakarimu sana. Tunaambiwa kwamba watu hawa ni wakarimu sana na wanapenda sana kuridhisha familia. Ni ishara ya nne inayoashiria maji, ni ishara inayoashiria maji. Inatawala sayari ya mwezi maalum, yani sayari zake na kito chake tunasema ni Moonstone, ambao hawa wamezaliwa mwezi wa Juni, ambao mwezi wa 6 pete ambayo anatakiwa kuvaa ni Moonstone. Ua lake ni Lucky Spark, ni Lucky Spark ambao ni ua maalum anatakiwa kulivaa. Rangi yake ni kijivu na kijani ya bahari. Namba zake ni 8. Namba zake ni 8 pamoja na 3. Namba yake ya bahati ni 8 pamoja na 3. Moonstone ni wale ambao wanavaa kito maalumu ambacho hiki kinakuwa ni mwezi wa 6. Nimezungumzia kwamba mtu ambaye anavaa kito hicho cha mwezi wa 6, rangi yake, namba zake za bahati ni 3 pamoja na 8. Siku yake pia ni Ijumaa. Ijumaa inatawala kuwa ni siku yake mtu ambaye amezaliwa mwezi wa 6.
Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.
Tunazungumzia leo ni ishara ya simba na jua. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 7 Julai tarehe 23 mpaka mwezi wa 8 Agosti tarehe 23. Ni watu wanaopenda uaminifu, ni watu wanaopenda sana uaminifu. Lakini pia ni ishara ya tano inayoashiria moto. Inatawala sayari ya jua, inatawala sayari ya jua. Nyota hii ya simba inatawala sayari ya jua. Kito chake ni sardonyx. Sardonyx. Tunaweza tukasema ni sardonyx, ni kito maalum ambacho anatakiwa akivae. Ua lake ni mzambarau. Ua lake ni mzambarau. Unatakiwa upande ua lenye rangi ya mzambarau uliweke katika nyumba yako. Rangi yake ni dhahabu na moto wa kivuli. Rangi yake ya nguo unaotakiwa kuvaa ni dhahabu na moto wa kivuli, yani kile kivuli cha moto rangi yake sasa unatakiwa uitafute ndio uweze kutengeneza hizo nguo zako. Namba zake ni 5 na 9. Namba 5 pamoja na 9 ndio namba za bahati kwa mtu ambaye amezaliwa Julai na siku yake ni Jumapili. Aliyezaliwa Julai, siku ya Jumapili imekuwa ni siku ya bahati mno kwake na imekuwa na manufaa sana. Tunasema Vigo ni ishara ya mashuke, ni nyota hii maalum ambayo inaitwa mashuke. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 8, Agosti tarehe 22 mpaka mwezi wa 9 Septemba tarehe 22. Ni watu wachapakazi sana. Hao ambao wamezaliwa Agosti tunaambiwa kwamba ni wachapakazi sana. Ni ishara ya sita inayoashiria udongo, inaashiria udongo. Mashuke maana yake pia inatawala nyota hii pamoja na udongo, inaenda katika udongo kwa sababu kuna udongo, kuna hewa pia kuna maji. Umeona bwana, hizi nyota zina maana yake. Ni inatawala sayari ya Mercury. Nyota hii inaenda katika sayari ya Mercury. Kito chake ni safaya. Kito chake ni safaya. Hiki ni kito maalum. Ua lake ni astari, ni ua maalum. Rangi yake ni joto la asili. Rangi anayotakiwa kuvaa ni rangi yake ni joto la asili. Sasa joto la asili utajua wewe ni rangi ya namna gani. Ukishindwa zaidi njoo nitakufafanulia uweze kuelewa. Namba zake ni 8 na 4. Namba zake ni 8 na 4. Mtu ambaye amezaliwa Agosti, ambaye huyu kito chake tulizungumza safaya, wewe namba yako ya bahati ni 8 na 4. Siku yako ya bahati ni Jumatano. Kwa nini tunasema namba zake za bahati na siku yake ya bahati? Namba ya bahati unaweza ukaitumia katika michezo yako. Siku yako ya bahati pia unaweza ukaitumia ile siku ndiyo kucheza zile namba za bahati na zikakuweka katika matumaini yaliyokuwa mazuri. Tunazungumza Libra, ambayo hii tunasema ni ishara ya mizani. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 9 Septemba tarehe 23 mpaka mwezi wa 10 Oktoba tarehe 23. Ni watu wanaopenda sana maelewano na amani. Hawa watu wanaitwa ni wapatanishi, kwa maana hata Biblia ilisema heri wapatanishi, kwa maana wao wataitwa wana wa Mungu. Mpatanishi anakuwa jirani zaidi na Mungu. Sasa hawa waliozaliwa Septemba Tunawaita ni watu wenye nafsi ya upatanishi. Maana yake hawa hata wakisomea masuala ya upatanishi kwao inakuwa ni faida. Ni ishara ya saba inayoashiria hewa. Nyota hii imeingia katika hewa mizani, lakini pia tunasema inatawala sayari ya Venus na kito chake ni opal. Tulizungumza hiki kito kilichopita, mtu ambaye anavaa kito chenye opal. Sasa je, ua lake ni lipi? Ua lake ni kalendula. Kalendula ndio ua ambalo anatakiwa kuvaa mtu ambaye kito chake ni opal, amezaliwa Septemba. Umeona bwana. Lakini huyu anayevaa kito chenye rangi ya opal, siku yake ya bahati ni Jumatano. Jumatano ndio siku yako ya bahati, na namba zako za bahati ni 6 pamoja na 9, wewe ambaye una kito cha opal. Lakini pia rangi yako ni pinki pamoja na blue. Pinki pamoja na blue ni rangi muhimu sana. Tunazungumzia Scorpio. Scorpio ni ishara ya nge, ni ishara ya nge. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 10 Oktoba tarehe 24 mpaka mwezi wa 11 Novemba tarehe 22. Ni watu wenye shauku na uthubutu. Hawa ambao wamezaliwa Oktoba mpaka Novemba, hawa ni watu ambao wenye uthubutu. Na ndio maana siku zote tunaambiwa katika maisha lazima uwe na uthubutu katika kuyatenda yale ya kwako. Ukipata faida sema alhamdulillah, ukipata hasara pia sema alhamdulillah. Ipo siku utapata faida kama ulikosa, kama ulipata hasara, na ipo siku utapata faida zaidi. Hawa ni wale ambao nyota yao inaingia katika ishara ya 8 inayoashiria maji. Hawa ambao wamezaliwa Oktoba mpaka Novemba inaashiria maji, ambapo inatawala sayari ya Mars. Kito chake ni topaz, kito chake ni topaz. Ua lake ni chrysanthemum. Namba zake ni 3 na 5, ambaye huyu amezaliwa katika huo mwezi. Sayari yake ni Mars. Siku yake ni Jumanne. Siku yako ya Jumanne ndio siku ya bahati. Tunasema Sagittarius, ambayo hii ni mshale, ni watu waliozaliwa mwezi wa 11 Novemba tarehe 23 mpaka mwezi wa 12 Disemba, mpaka mwezi wa 12 Disemba tarehe 23. Ni watu wanaopenda kusafiri. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kusafiri. Ni ishara ya tisha inayoashiria moto. Nyota yao inatawala sayari ya Jupiter. Watu ambao wamezaliwa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12 inatawala Jupiter. Ni kito chake ni Turquoise ambao nilizungumza. Ua lake ni Narcissus. Narcissus ili ni ua maalum ambalo unatakiwa ulipande ndani. Rangi yake ni nyekundu kali. Rangi ya nguo ambayo unatakiwa kuivaa ni rangi nyekundu kali. Namba yake ni 9 tu. Mtu ambaye amezaliwa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12, namba yake ya bahati ni 9 na siku yake ni Alhamisi. Tunazungumzia Capricorn ambayo hii ni ishara ya mbuzi. Ni watu waliozaliwa mwezi wa 12 Disemba tarehe 24 mpaka mwezi wa kwanza Januari. Umeona kule tulianza mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Umeona bwana, ni wachapakazi sana hawa tunaambiwa na wapole. Ishara ya 10 inayoashiria udongo. Namba hii imeingia katika nafsi ya udongo, inatawala sayari ya Saturn ambayo kito chake ni garnet. Kichwa chake ni garnet, rangi yake ni nyeusi ya giza. Namba zake ni 7 pamoja na 3. Siku yake ni Jumamosi, mtu ambaye amezaliwa mwezi wa 12. Ndugu zangu, tunazungumzia mwezi wa kwanza sasa ambayo ni Aquarius. Aquarius. Ishara ya ndoo ni watu waliozaliwa mwezi wa kwanza Januari tarehe 21 mpaka mwezi wa pili Februari tarehe 18. Ni watu wanaopenda kusaidia wengine. Ni ishara ya 11 inayoashiria hewa, inatawala sayari ya Uranus. Kito chake ni amethyst, watu waliozaliwa mwezi huo, na ua lake ni violet au violet, ni ua maalum. Namba zake za bahati ni 8 pamoja na 4, na siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne. Tunamzungumzia samaki Pisces, ambaye huyu tunasema ni watu waliozaliwa mwezi wa pili Februari tarehe 19 itakuwa ya mwisho mpaka mwezi wa tatu Machi tarehe 20. Ni watu wanaopenda kukaa peke yao na kulala peke yao pia. Ni ishara ya 12 inayoashiria maji. Inatawala sayari ya Neptuni. Hii ni sayari maalum, kito chake ni Bloodstone. Bloodstone ni kito maalum. Ua lake tunasema ni water lily. Ua lake ni water lily. Rangi yake ni violet ya bahari. Violet ya bahari, namba zake ni 5 na 8. Siku yake ni Ijumaa.
Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Nilizungumzia habari za vito kipindi kilichopita, na ndio maana leo kwamba mtu anaivaa kito cha mwezi fulani, je, katika huo mwezi ni nyota gani inatawala, na mwezi gani, tarehe gani na tarehe gani inakuwa ni tarehe ambayo yenye bahati zaidi kwake, au ni mtu ambaye anatakiwa awe na ua gani katika nyumba yake, na anatakiwa je, namba gani za bahati kwake ambazo hizo namba zinakuwa ni za bahati. Kila mmoja na namba zake. Kuna mwingine anaenda anaomba namba katika mitandao ya kijamii, anasema naomba namba special. Kwa hiyo unapoomba namba special, omba namba zinazoendana na nyota ya bahati yako na namba zako. Unapocheza mfano michezo yenu ile mnaijua wenyewe huko ya bahati, cheza michezo inayoendana na namba zako na ile tarehe au ile siku ambayo kama ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndio siku haswa ambayo inaendana na bahati yako, utapata bahati. Siku zote ni za Mungu na siku zote zina maana na siku zote zina bahati. Kuna watu huwa wanaongopeana, oh, Jumapili, Jumanne siku mbaya. Alokuambia wewe Jumanne siku mbaya nani? Na kwa maelezo gani? Hiyo Jumanne unaoisema wewe siku mbaya, kuna mtu anaingiziwa maela na maela kwenye akaunti yake. Kuna mtu ndo siku ambayo anaajiriwa kazi. Kuna mtu ndo siku ambayo anazaliwa. Kuna mtu ndo siku ambayo anaweza akaoa siku hiyo hiyo ya Jumanne. Tusiwe tunaongopeana pasipokuwa na elimu. Bila ya kusahau siku za bahati kwako wewe mkazi wa Mwanza, tarehe 27 siku ya Ijumaa, tarehe 28 siku ya Jumamosi, tarehe 29 siku ya Jumapili. Hizi ni siku za bahati kwako wewe mkazi wa Mwanza kwa ujio wa Sheikh Sharifu Majini. Andika katika kalenda yako kwamba hizi ndio siku za bahati kutokana na ule uwanja maombi tutakayoyaendesha na watu wenye mapepo na masubiani na makata mahaba, tutahakikisha wanawaacha pale pale, tunawaondoa katika miili yao wabaki kuwa salama. Ndugu zangu, leo ilikuwa ni siku maalum ya kuzungumzia habari hizi. Ndoto mbalimbali tumeweza kutumiwa SMS, watu wamekuwa wakiuliza majini, makata, mahaba, subiani, ankisi, samsuri, ndoto za kutafuna nyama, ndoto za kunyonyesha, ndoto za kuogelea katika maji, ndoto za kupiga kelele usiku, ndoto za kulia, ndoto za kukabwa na jinamizi, ndoto ambazo ukiamka asubuhi unaharibikiwa, mambo yako yanakuwa mabaya. Hakikisha kwamba unakutana na Sheikh Sharifu Majini ofisini kwake Mabibo Mwisho kabla ya kuelekea Mwanza ili uweze kupata faida. Nenda YouTube, Instagram na mitandao mingine ya kijamii ambayo ni ya kwangu mimi. Tahadhari kwenda katika mitandao ya matapeli kwa sababu usije ukatapeliwa. Ndugu yangu, tuzidi kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania ili Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki na aendelee kutupa uhai, atupe na afya yenye manufaa. Asante sana kwa kunisikiliza saa kama hii na wakati kama huu. Mungu akubariki. Alamsiki.
Wakazi wa jiji la Mwanza, huyu hapa kijana mwenye kipaji kutoka bara la Afrika, Sheikh Sharifu Majini ndani ya Rock City Mwanza. Atafanya mkutano mkubwa wa kihistoria ndani ya viwanja vya Furahisha kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mpaka Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 kuanzia saa 8 mchana mpaka 12 jioni. Usisahau mafuta yenye gumzo ya Boghli Shamdi yatatua kwako kung'arisha nyota yako. Piga simu namba 0715 58 15 52.